Kama vile mlikuja again, mliona kuna amani mingi sana na watu wa huku wanapenda watu sana. Lakini watu wa huku ningewaambia kuna wengine kumekuwa na wizi wa mifugo. Tafadhali wenyeji tuchunge mifugo yetu, hasa kuku na mbuzi zinaibiwa sana, tuangalie hapo sana, kwa sababu sana sana huku wizi ya kuku imeanzia kuenea, haikuwa hapo, na hiyo kitu itafanya amani ile tunakuanga nayo huku ifanye nini? Ipotee. Mungu awabariki.
Amina. Hey, umeongea mzuri. Hey, wewe utaenda mbali. Hey, huyu alichagua akiwa mdogo, si ndio?
Ah, kweli tunataka hao.
Utaenda mbali. Hey, Mungu akubariki. Nilikuwa naona kama ni askari. Kwa sababu kimo yake inaonekana kama askari. Unajua askari wanastahili kuwa namna hiyo.
Hapo hapo.
Asante sana chief. Mpigieni makofi. Na ameongea ufuta. Kiugo kiugaga gũkena nĩ arĩa maragia mĩario mĩnini tondũ nĩ makaheo handũ hangĩ ha kwaria. Nĩnjũĩ rĩu nĩ akaheo.
Mano. Mano.
Tiguo? Yes.
Nĩma.
Ngai akũrathime mũno. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũtigaru. Ndĩrenda mũndũ wa photo of thank you. Rĩu ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo aya, rĩu reke tũthomerwo rũgano. Eulogy nĩ ĩrathomwo nĩ mũndũ ũretwo Joseph Mũrĩmi na ndĩreciria enayo. Mũrĩmi, Mũrĩmi, karibia microphone. Mpigieni makofi akija. Yes. Ũgũthoma yandĩkĩtwo na lugha cigana? Ũgũthomwo ĩmwe. Nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩkũ nyandĩke yandĩkĩtwo ĩrĩkũ na ĩrĩkũ? Na athoma Gĩkũyũ, Gĩthũngũ nĩ magũthomera.
Mũrĩega inyuothe, mũrĩega tũkumie Yesu Kristo.
Mũkumie hingo ciothe.
Nĩndetwo Joseph Mũrĩmi, ndĩramũthomera rũgano rwa David Warutere Wachira. Na ngambĩrĩria na gũciarwo gwake. Mũtigaire David Warutere Wachira aciarirwo mweri 20 wa gatano 1961 gĩcagi-inĩ kĩa Mathia nĩ aciari ake atigaire Gerard Wachira Ngugi na Eunice Wairimu Wachira. Aciaranĩirwo na Esther, Francis, Gabriel, Jacinta, Mwendoneire Purity, Julius Karuiru, Perpetua, Ann na Mercy. Ararĩ na tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Gĩthomo. Mũtigairĩ nĩambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Mathia mwaka wa 1971. Arĩ mũũgĩ na mwendi gĩthomo, no akĩremwo gũthiĩ na mbere tondũ wa gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Kanitha. Mũtigairĩ nĩabatithĩirio kanitha-inĩ wa Message Believers Nanyuki mwaka wa 2013 kũrĩa akoretwo e mũrũmĩrĩri mwĩhokeku. Ũgima wake. Mũtigairĩ nĩ ararĩ mũndũ mũkeni na mũkiri. Ararĩ na kĩo harĩ maũndũ ma ũrĩithi na ũrĩmi. Ndwari. Mũtigairĩ nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mweri wa November 2025. Nĩ arigitirwo Nanyuki Teaching and Referral Hospital na agĩkwo operation ya prostate mweri wa February 2026 kũrĩa Consolata Mathari. Thutha ũcio nĩ acokire akĩonekana ena thĩna wa nda na akoretwo akĩrigitwo thibitarĩ ngũrani ta Huruma Hospital Nanyuki, Consolata Mathari na Nanyuki Teaching and Referral. Kũrĩ tarĩki kana kũrĩ mweri 27 wa mũgwanja 2026 nĩaheirwo rũtha Mathari Hospital kũrĩa akomete mweri mũgima na agĩtwarwo Nanyuki Teaching and Referral Hospital. Kũrĩ kĩroko gĩa mweri 28 July 2026 Mwathani nĩamũhurũkirie. Fare thee well till we meet again.
Amen. Mũhũrĩre irũhĩ nĩ gũthoma wega. Gũtirĩ tribute. Nĩ tiguo? Gũtirĩ tribute. Nĩ hega mũno, nĩ hoka wega mũno. Rĩu, eh? Iko wapi? Hatirĩ mũndũ mwandĩka wa gũthoma? Ndio, lakini hamjaandika hapa kwa program. Unajua mimi nafuata hii. Kama iko mimi nakubali. Gerard Mutai. Gerard Mutai, kuja usome moja, hamkuwa mumeandika. Unajua mimi na follow instruction. Kwa hivyo sina ubaya. Wakiwa wako wakuje. Gerard, na nani mwingine? Eunice, kuja usome hiyo ingine. Eunice, hawakuwa prepared. Ama tu na wagoja tu wakuje. Yes.
Unajua saa ingine inakuwaga na tension wakati ya mazishi. Sasa mtu anastahili kuwa amepreparewa mbele, sababu hii kitu inakuwaga shida. Unajua kukufa si mambo rahisi, ni kuachana kabisa. Si watu wanaogopa kukufa sana. Nagoja tu, na mgoja tu. Ndio huyu. Karibia microphone ndugu. Wewe ndio Gerard. Eh? Unaitwa kama mimi. Hii majina tulitoa wapi? Kama kungekuwa wakati ya kuondoa hii majina nikiondoa yako, niitwe kwa hii majina ya kwetu. Endelea.
Okay. Mi ndio naitwa Gerard Mutahi. David Walutere ni my uncle. He's a brother to my dad. So, dear uncle, thank you for your unwavering love and the positive impact you made on our lives. You will always hold a special place in our hearts, and your memory will remain a source of strength and inspiration for generations to come. May you rest in eternal peace until we meet again. You will always be remembered with love, respect, and gratitude. Thank you.
Amen. Muhurei. Muhurei rohe. Eunice. Kana ũcio ũngĩ ũkũhota kũmũthomera. Tũtirenda kũhingĩrĩria. Nĩwe gũthoma. Ũka. Ũka we nĩwe wagwĩrwo nĩ mũtĩ. Eh? Okay. Ati? Oh. Wasoma.
Nimewasalimu nyote katika jina la Yesu.
Amina.
Na acha nisome hii barua. Kosa dogo tu hapa lilitokea.
Okay. Today, we honor and celebrate the life of our beloved brother, whose love, kindness, and strength left a lasting mark on our hearts. Though words can fail, though words can never fully express what you meant to us, we are grateful for every moment we share together. You are more than our brother. You are our friend, our protector, our confidant, and a constant source of encouragement. Your laughter filled our home with joy. Your wisdom guided us through difficult times. Your generous heart touched everyone who knew you. We'll always cherish the memories of our childhood, the lessons we learned together, the jokes we shared, the unconditional love that bound us as a family. Even though your physical presence is no longer with us, your spirit lives on in our hearts and in the values you instilled in us. Your life reminds us to love deeply, to serve others with humility, and to face life's challenges with courage and faith. We promise to keep your memory alive by living in a way that would make you proud. Dear brother, you may be gone from our heart sight, but you will never be gone from our hearts. We miss you every day, but we find comfort in knowing that your legacy of love continue through all who are blessed to know you. Until we meet again, you will forever remain our cherished siblings, our inspiration, and our hero. With that love, your brothers and sisters.
Amen.
Thank you.
Muhurire irohe nĩ gũthoma rũgano rwa brother yake. God bless you brother. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na Ngai witũ akũrathime. Rĩu tũrathiĩ, rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Mũndũ wa kwaria wa mũico agũkorwo arĩ Ephantus Gachanja nĩ ũndũ ya wa kanitha. Ephantus Gachanja kuja hapa kwa niaba ya kanisa uongee machache na
Bwana mbariki. Nashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii. Mimi nitapewa kuongea juu ya Walutere. Kama vile Masi aliongea juu ya ndugu yake, na mimi nitaongea juu ya ndugu yangu wa kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kwa mimi nimekuwa kwa hii nyumba hii tangu niamini ujumbe huu, nije kwa kanisa hii, tumekaa na Walutere kama miaka 10 na kitu hivi. Na Walutere amekuwa mtu mzuri kwa kanisa, hakuna hata siku moja alikosa kuja kanisani. Hata akiwa alikuwa mgonjwa. Wewe unaona hali yake, Unaona kama atakaa kwa nyumba yake, lakini mwisho utamwona kwa kanisa. Kama hivyo Masi amesema, ugonjwa wake hukujulikana vizuri. Bwana asifiwe sana. Huku anajulikana, alikuwa mgonjwa na anakaa kama mtu ana si mgonjwa. Hata kule kwa bafu hakuna mtu alienda kumsafisha, yeye alikuwa anaenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo alikuwa mtu mzuri. Kanisani nikihubiri, yeye ako hapo na anasema amen. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine hata kuimba, hata akiwa anasikia anaambiwa kaa chini, unamwona anaamuka anaanza kupiga makofi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Warutere, mimi nitaweza ushuhuda wake uria tutũrĩte nake kũndũ gũkũ mũciĩ wa mũraithe witũ, ũrĩa akoretwo arĩ mũndũ mwega kwa mũciĩ ũyũ, ona nginya ona ũkĩonaga ta atarĩ mwega, nĩ ũkonaga ta atarĩ no Warutere, nĩ ũkuona ng'ombe cia mũraithe witũ nĩ arathiĩ gũcirĩithia. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa Sunday twarĩkia kũrĩa nĩ ũkũmwona agĩcirehe na gũkũ kwambĩrĩria gũcirĩithia. Kwa hivyo mimi nitaongea juu ya Warutere mambo mengi sana, kwa sababu nimekaa naye zaidi ya miaka 10. Na kwa haya machache ya kusema, Warutere aliamini ujumbe huu kabla mimi sijakuja hapa, lakini hakuna hata siku moja amekosa ushirika. Bwana asifiwe sana. Wakati atakosa ushirika ni wakati tumeenda kule Gatuamba. Wakati hiyo ndio tunamwacha hapa akae na boma ya ndugu yetu, lakini siku hizo zote amekaa hapa, amekuwa mwaminifu kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Nitucemanitie na Masi thibitarĩ kũu Mathari, na nĩtwamuonire twĩna Masi ũguo Masi ũramũigua akiuga Warutere arĩ mũndũ ũhana tarĩ mũhonu, tondũ nginya kwaria nĩtwaririe nake kĩndũ wiki igĩrĩ ũguo atanathiĩ. Ũkamwĩra Ngai akũrathime, ũkaigua amen. Warutere alikuwa mzuri sana, hakuna mtu alikuwa anasema atakufa, tulikuwa tunaona atapona, lakini tulistuka kusikia ati yeye alipatiwa ruhusa Mathari, sasa aje akae nyumbani, kuletwa nyumbani akapelekwa hospitali, sasa mwisho siku yake ikaishia hapo. Lakini sisi tunashukuru sana kwa maisha yake vile tumekaa na yeye. Kwa machache, Bwana ambariki na karibu kwa mazishi ya ndugu yetu. Amen.
Mupigie makofi ndugu Mwangi. God bless you. Rĩu nĩ twarĩkia ũhoro wa mĩario. Gũtirĩ mwario ũngĩ tũgũkorwo naguo. Kuma hau tũgũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũrenda kũingĩra ũhoro-inĩ wa kũrenga mĩario na rwĩmbo rwĩtagwo Ũnjarahũre Mwathani, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Nĩguo ndugu, ndageria kũhũra kiĩ ũigue nĩ aingĩra, tondũ Mwathani aceragĩra andũ na kiugo gĩake. Mungu anatembelea watu na neno la. Si tusimame ndio tuweze kuingia katika ibada kuimba.
Hapa.
Tuna wahuduma hapa watusalimie dakika moja.
Halo, halo, halo. One, two.
Kutoka hapo mchungaji atuongoze na neno. Unjara hure Mwathani, unjara hure, ijetereire Jesu kuigua mugambo waku. Unjara hure Mwathani, unjara hure, ijetereire Jesu kuigua mugambo waku. Thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio. Tatiga twambe twĩcirie atĩrĩrĩ, aramba ũtige mũno ithe witũ, tondũ ũngĩrora indo iria ciothe ciombirwo nĩ Jehova, nginya mĩtĩ, tarora mĩtĩ, ndũngĩona mũtĩ ũhana ta ũtomeretie ta rimbo, ithe tiguo? Mũtĩ wothe no nginya wone ũgĩka atĩa, no ũrakenera Ngai nĩ ũndũ wa rĩera rĩa Ngai. No gwakinya kũrĩ mũndũ, mũndũ nĩ atangaga Ngai mũno.
Ĩĩ. Nĩma.
Nĩkĩ gĩtũmaga nginya kũhũra rũhĩ?
Nĩ kwĩigua.
Yeah. Rekei tũhũrĩre Mwathani makobi, ithe tiguo? Tondũ ndĩrauga rĩu tũine tũkĩhũraga makobi ũguo. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, Njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku, ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre. Njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku, thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku, thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio, ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke, ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke, thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku, thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio, waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, nawe ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ĩniĩ thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Ikara ithi. He, mũtiakĩina wega mũno.
Haleluya.
Amen. Rĩu nyĩmbo icio brother Mwangi ciathondeketwo na mũtaratara.
Wega mũno.
Nyĩmbo icio rĩu nĩ cia gwĩta, nĩ cia kĩgongona icio.
Ĩ cia Roho Mũtheru.
Nĩgetha kũikũrũkia Roho Mũtheru nĩgetha ikũrũke.
One.
Tondũ nyĩmbo icio ithuĩ twaigua nginya we mwenyewe nĩ ũreturanĩra na igongona rĩrĩ.
Ĩ.
Thayũ nĩguo ndaho.
Nĩguo ndaho.
Ti inyuĩ, nĩ niĩ mũndũ ũraina ha.
Hake.
Ĩni tondũ Ngai aragĩria mũndũ handũ hake.
Ĩ.
Kũrĩ andũ macambaga sawa kiugo akauga atĩ togo mũraitha witũ auma kuo aigue kiugo kĩu.
Ĩ.
Kaĩ we ũtanaigua.
Ĩ.
Kwani wewe hukusikia hiyo neno?
Ĩ.
Unasambaza neno. Tena kama fulani angekuwa hapa hiyo neno ingemfaa sana sababu anakuaga na mchende, lakini kwani wewe hukuagi na mchende?
Ehe. Eh.
Si hata wewe uko na mchende?
Hapo.
Ala. Nyĩmbo icio ciakoragwo ithondeketwo wega mũno.
Ĩ.
Nĩ nyĩmbo ciarĩ njega. Kwari cia hwaĩ-inĩ.
Nĩma.
Mchungaji, kuna nyimbo za jioni.
Ĩ.
Na hiyo ya jioni huwezi ukaiba asubuhi.
Ĩ. Ĩ.
Kuna ya asubuhi.
Ĩ.
Yes. Kuna ya kuleta mavuno. Wakati mnaleta mavuno, mnakuja mkiiba.
Ĩ.
Twarehe maja, twarehe maja.
Ĩ.
Na unaleta ukifurahi, si kuleta nini ati unaleta nini ukiwa unakasirika.
Haleluya. Hapana, hapana.
Hicho ni mũro wa mbere na no nginya ũrehe na tiwe gũcoka naguo ũcio nĩ wa mchungaji. Haleluya. Ũcio nĩ mchungaji watigagĩrwo. Na ndũgatuĩke atĩ nĩ waku na ũke ũkĩrehaga wega tondũ nĩ Jehova ũrareha. Mũlawi. Twarehe maja, twarehe maja. Ũkenete, tũga ũgacoka ũgaikia tondũ nĩ Jehova waike. Na hiyo ni mpango ya Mungu.
Waikĩria. Nĩma.
Unafikiri hiyo ni nini? Ilikuwa mpango ya Mungu. Kwa hivyo usilete kama unakaa hivi hivi, hapana.
Kweli.
Ako ni kurehe ndukarehe rĩrĩ na rũtabana.
Ĩ.
Ile imekuwa na nini na muhale. Wĩtagwo atĩa? Huyo wa kwĩthũa.
Ĩ.
Ulete kitu mzuri.
Ĩ.
Haleluya.
Nĩma.
Na kuna ya jioni, nyimbo za jioni.
Ĩ.
Wakati ya mjarara, si kulala kama wanyama.
Ĩ.
Mnaomba. Mnasoma Biblia. Mnaimba sipo nyimbo za jioni. Nĩngũgocwo Ngai wakwa, rĩu gũgĩtukatuka, ũgocwo tondũ mũthenya watinda Kĩndathima na ũkaumbũra maũndũ marĩa ma mũthenya.
Nĩma.
Njohera tondũ wa Jesũ mehia ma mũthenya ũyũ, nĩgetha njigue wega rĩu itanathiĩ gũkoma, na ingĩremwo nĩ gũkoma ũhe ũhoro ngenema iroto njũru kana kĩ ũgirie iti kanyamarie. Rĩu wathiĩ toro ũkarotaga iroto, nĩ ũraingatwo nĩ ngui, nĩ ĩrakũrũma, ndĩrakũrũma, nĩ ũraingatwo nĩ ngui, ndĩrakũrũma, no mbu ũrauga ũkakĩra kĩroko ũrĩ mũndũ mũnogu mũno.
Nĩma. Ĩ.
Iroto ta icio nĩgetha njigue iroto njũru, iroto njũru kana kĩ ũgirie iti kanyamarie.
Ĩ. Haleluya. Anyarĩ.
Mana nĩ gũikũrũka ũraikũrũka kũndũ nĩ kũgũragwo na ndũrakinya, wĩhũthĩtie wĩhũthĩtie na ũrĩ toro, wĩhũthĩtie wĩhũthĩtie, ũgĩũkĩra ũnogete.
Ĩwe.
Iroto njũru kana kĩ. Rĩu kwaroka gũkĩa mũkaina atĩa? Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ, rũcinĩ kĩroko tene.
Mbeũ cia wendani na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo tene rĩrĩa riũa
Rĩu rĩu ndemaga ĩniĩ norĩo hingo njega gũthiĩ kwaranĩria na Ngai mũrũ wa iya mwarĩ wa mũrũ wa iya mwarĩ ndũtige.
kwaranĩria na Ngai mwarĩ wa iya mwarĩ wa iya ndũ
Kaĩ nyĩmbo icio itakĩrĩ njega athuri?
kataigua.
Mwagĩteire nyĩmbo icio mũinage nyĩmbo mwĩtage mũhunjia na rwĩmbo rwa gĩthemba. Nĩwanjamarire matũka-inĩ. Ũrarehe nyĩmbo irĩkũ na nĩguo nyĩmbo irĩ njega gũkũ ina ngogoyo?
Ĩ.
Ĩ nĩkĩ na inyuĩ kaĩ mũrogetwo nũ?
Hau nĩho.
Haleluya.
Amen.
Kũrĩ andũ makũhoete kũina. Brother and sisters a ũyũ ũkai rĩu nĩ inyuĩ mũkũhoete rwĩmbo, nĩ inyuĩ ngũharagĩria ũkaina rwĩmbo rwanyu. Rekei twĩmenyerere, tigagai kuoya o nyoni kĩndũ gĩothe nyoni yothe thũku. Githĩ kĩrĩkanĩro gĩtiugĩte mũtikanahoe mwaki wa kũngĩ?
Nĩma.
Mũrahoya mĩaki ya kũngĩ nĩkĩ?
Ĩ.
Ũkaina nda nyongerera nyongerera na ciĩtagwo atĩa? Ndũhe mbia, ndũhe mbia. Na ũkaina rwĩmbo atĩ kũrĩ rwĩmbo ndũhe mbia.
Mbia baba maũndũ makwa marũgamĩte ku.
Bwana asifiweni. Tunaimba tukiwa familia. Familia kujeni.
Familia, familia kujeni.
Tena nimekuangalia sana na wewe ni familia unakuja. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa. Msalabani imalizika, ni huru kabisa. Bwana Yesu asema,
Apigie makofi. Gatuaba. Gatuaba. Aini a mwisho nĩ aya.
My faith is learning to the word, the written word of God. Salvation through my Savior's name, salvation through his blood. Need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died, and that he died for me. My faith has found a resting place, not in a form or creed. I trust the ever-living one, his word for me shall be. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died, and that he died for me. He died for me, that Jesus said, he sent my fear and all. A sinful soul I come to him, and never cast me out. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died, and that he died for me. My great physician is the sick, that all he came to save. For me, his precious blood he shed, for me his life he gave. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died, and that he died for me.
Wapigie makofi, Mungu awabariki sana. Kuna sister kutoka Itundu, ni Itundu? Itundu. Ukai please. Nĩ mũtikurehete no nĩ ndauga nĩ twatigia handũ hanini ha tũtigakĩige watho mũno ta na nĩguo ũigagwo kamunywo. Sister nĩwe? Nĩwe? Acio angĩ mekũ? Kayu kayu kayu.
Mungu awabariki.
Amen.
Sisi ni wadada kutoka Karatina ama Itundu vile anasema, lakini bwana yangu na Warutere ni cousins, na huyu pia bwana yake ni cousin ya Warutere. Na wakati nilikuwa natembea hapa kwa brother Kariuki, nilikuwa naona Warutere anaimba sana. Sasa nilikuwa nashindwa, sitaiba pia Warutere. Washa, asanti, washa tuibe kwa sababu Mungu anapenda kuibiwa. Nikimaliza kazi ya maishani mwangu, nitaacha dunia kwa salama. Nitamjua Mwokozi nikifika huko juu, atanikaribisha kwa furaha. Nitamjua, nitamjua, nikisimama karibu kwake. Nitamjua, nitamjua, kwa makovu mikononi mwake. Mle mbinguni nitamshangilia,
Mungu awabariki sana na muendelee na staili hiyo hiyo. Asanteni sana. Na nimekuja kushtuka eti hii matangazo inapeperushwa katika TV inaitwa Moshi na Burudani. Kwa hivyo yale mambo yote tumefanya hapo imeonekana huku. Hii si ingine ivutwe ile nilikuwa naruka ruka. Pole, lakini sasa nitakuwa na adabu kiasi, sababu unajua hii maneno ukiwa unajua inaonekana na watu wengi. Kwa hivyo mimi nataka kuwa mgona sasa. Kwa hivyo Mungu awabariki. Sasa tumemaliza hii maneno ya kuongea na kuiba. Sasa tuna wachungaji na wale wachungaji nitapea. Jana tulikuwa na huyu mchungaji na aliongea kwa ufupi sana. Kwa hivyo siwezi nikamnyima, sababu yeye aliongea kwa ufupi sana. Na ndio kama unaongea kwa ufupi utapewa wakati mwingi.
Mwingine.
Pea etamu ya pili. Ule yako saidi ile. Pea mic, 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 mpe mic. Wewe pea ule mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Catherine Kranje, ama watumishi wa Bwana ambao mko mahali hapa, na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Familia ya mwenda zake, tunaleta pole zetu, tunawaambia Mungu wa amani akaweze kuwafariji. Marafiki wote tunawapenda, Bwana apewe sifa. Nimetoka pande ya Makutano na ninahudumu na kanisa la Christ Glorious Ministry. Madam Perpetua, sister to Warutere, she is my reverend. Askofu Kajagwa ndiye askofu wetu na tunafurahia kuwa mahali hapa. Na zaidi ya yote namshukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu ambaye Bwana ameweza kutupeleka. Maandiko inasema in the book of John chapter number 3 and verse number 16. For so God loved the world that he gave his only son. Whoever believes in him shall never perish but have eternal life. Bwana apewe sifa. Nimesikia hadithi ya Rutere ya kwamba alimwamini Yesu. Huenda tunaweza ona Warutere ameenda na ameisha na ameangamia. Lakini nakuja kukutia nguvu siku ya leo ya kwamba yeye hajaangamia. He has not perished. Bwana apewe sifa. Maana amemwamini Yesu na ako pamoja na Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Kama uko mahali pale na hujakata kauli, vyema ukate kauli, maana usipokata kauli ukiwa duniani, kuna watu huangamia na ni watu ambao wamemkataa Kristo. Penda Yesu siku ya leo na utaweza kuona ufalme wa Mungu. Mungu awabariki na watende mambo mema.
Hallelujah. Mpigieni makofi. Asante. Ni jina na pale unahudumu ndio tuweze kuendelea na wewe pia. Na kuna sister mwingine wamekuja na huyu ako wapi? Muite, muite haraka tumalize. Hakuna wengine wataongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Kutoka hapo ni mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, wachungaji, familia na marafiki, Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya mama yetu Perpetua, ndio ametufanya tuwe hapa siku ya leo. Mimi nahudumu na kanisa la Christ Glorious. Nimetoka pande za Timau. Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Mchungaji Jocelyn Patrick, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana awabariki.
Amina. Huyo ameongea mzuri. Mungu akubariki. Okay, huyo mwingine amesema ataongea. Karibia, karibia haraka. Okay. Hapana. Wewe ni kwaria. Geithia andũ please, ndagĩka ĩmwe.
Bwana asifiwe. Nifanya hivi tu kwa sababu ya Bwana. Haleluya. Anaitwa Mary Goiri, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimetoka kule Nairobi. Tunashiriki na Jacinta Magenda ada mafuta ya Archbishop Gasha Jiriri. Kanisa yetu inaitwa Stewards Revival Pentecostal Church pale Outer Ring, na kwa hivyo tumekuja kusindikiza ndugu yetu. Naomba Bwana akaweza kumpa amani na kuishi kwake, kwa sababu yeye ni mwaminifu kwa kila jambo, kwa kila njia.
Hata wakati wa machozi bado anakuaga Bwana. Kile ningesema tu, endeleeni na kumwamini Bwana kwa sababu hatabadilika. Na nitafikisha hapo. Bwana ambariki sana. Thank you.
Amen, amen, amen. Hawa ni wale mchungaji, hawa ni wale wanahusika na watu wa familia hii. Kwa hivyo siwezi nikawanyima. Wanakuja wananiuliza sasa nashindwa tafanya aje? Si niwape tu. Sasa huyu wa Pefa, kuja hapa usalimie watu, waambie umeokoka na unahubiri sana. Karibia. Karibia, karibia, quick quick.
Yes. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Nipungie mkono hivi. Asante. Bwana awabariki sana. Nimeokoka. Naitwa Paul Njuguna na hudumu na kanisa la Pefa sehemu za Mwea. Mama Lea ama dada Ann tunashiriki na yeye. Mungu awabariki sana, poleni.
Amen. Ni mzuri kuwatambua.
Hapo.
Sasa Brother Mwangi, utuongoze na nyimbo mbili, mhubiri akuje hapa. Simameni tafadhali. Simameni tafadhali.
Bwana abariki. Kila mtu ananiona aniinulie mkono. Kwa hivyo, kwa sababu najua watu wengi wanajua makoras, nataka tuimbe chorus 2, 3, 4 hivi, tuite mhuduma. Najua kushoten, kwa hivyo nikiimba pengine na Kikuyu nitachanganya kidogo ili huwa nauma kipande na huu kipande tunaenda kwa pamoja. Na kila mtu aliye hai basi mliambiwa mti uliye hai ambao huwa unaangalia Mungu mwenye kuumba, unaona unatingiza matawi ukimtukuza Bwana. Kwa hivyo hata wewe furahia Bwana. Kwa hivyo tutaimba wimbo kidogo. Wale ambaye pengine hawajui Kikuyu sio gumu sana, unasema ngayo rimwe. Tunaimba hivyo, tunaingia Kiswahili, tunaonja kidogo, tunaonja hiyo, tunaita mhubiri, tunaendelea. Kwa hivyo Bwana awabariki. Tupige makofi. Ngayo rimwe mwega, ngayo rimwe mwega, yore mwega, ngayo re, ngayo re mwega, ngayo re mwega, ore mwega, ngayo re, ngayo re mwega, ngayo re mwega, ngayo re mwega, ngayo. Kore andu aku we uri mwega, uri mwega, kore atumia we uri mwega, uri mwega, ngayo re. Kore athuri we uri mwega, ngayo re mwega, ngayo re. Maũndũ-inĩ mothe we ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Ũngĩrathimana we ũrĩ mwega, ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ ona ũkĩrumana we ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Tembea tembea Bwana, tembea utubariki. Tembea Bwana, tembea ligi, tembea tembea Bwana, utubariki.
Sikia kuendelea, na kwa sababu tuko katika hali ya wasaa, ningetaka tuchunge wasaa, si ndio? Na kwa hivyo ningetaka niombe ili kwa pamoja tumkaribishe mhuduma na Bwana atatubariki. Wale walioko katika kikao hiki nafurahia, mpige makofi wakati tutakapokuja kumkaribisha mhuduma. Atahubiri na lugha moja, hakutakuwa na mtafsiri. Najua watu wengi wanajua Kiswahili, si ndio? Hiyo ni lugha ya taifa, ili tuweze kuwa na mwendeleo mzuri na kufuatilia wasaa, kwa sababu najua kuna wengine wametoka mbali. Kwa hii ratiba imefuatiliwa ili tuweze kuachilia mapema na mambo yote yaende kulingana mzuri vile yamepangwa. Kwa hivyo hebu tuombe. Bwana wa rehema, tunakuja mbele zako tukisema ni asante. Siku ya leo ni wewe umetupea uhai. Ndio Bwana, tunainua mikono yetu tukikutukuza kwa sababu ya wema wako. Sasa siku ya leo tulianzia pamoja na wewe, na yote tulikuwa tumepanga umeyafanya yote kuwa katika mikononi mwako. Sasa Bwana, hebu tunatoka yote tutakayotekeleza katika kikao hiki yawe ya kukuletea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kusikiza neno lako ambalo tunajua ndilo tu ulipea mwanadamu akombolewe naye. Sasa tunakuja kumweka mateka atakayesimama mbele zetu, asiongee kitu kingine bali aongee maudhia yako ndani ya nyoyo zilizo katika kikao hiki, ili tunapoenda kusikiza neno lako kwa dakika hizo, Roho wako Mtakatifu akashuka, ili mwenye kusimama kuongea na wenye kusikiza tuwe katika roho mmoja wa Yesu Kristo. Tunaanza mwanzo mwema pia tamati katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Ndugu anapokuja nataka tuimbe wimbo kidogo kiungu. Kaa nami ni usiku tena, tutafika katikati alafu tutamwita ili tusipoteze wakati. Kaa nami ni usiku tena, usiniache giza Bwana, msaada wako haukomi, ili peke yangu kana na siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambapo hakikomi, usiye na mwisho nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa, mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana? Kaa nasi neno uwapo karibu, nipata lolote sitambui, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako kaa nasi neno uwapo karibu, nipata lolote sitambui, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako kaa nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami.
Basi Bwana wetu asifiwe sana. Ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo waombolezaji wote ambao mmekuja kwa ajili ya kuomboleza Warutere. Nataka niseme ni jambo la heshima sana kwa nyinyi kuja Kumsindikisha. Yeye ni binadamu kama binadamu yeyote. Uwe tajiri, uwe una watoto, uwe una nini, tunazikwa kisawa. Bwana wetu asifiwe sana. Mimi hupenda kwenda katika matanga ambayo wakubwa hawazikwi, kwa sababu pale tutasikia neno. Kwa hivyo tunaweza kuketi kidogo. Kwa hivyo ndugu yangu Brother Kariuki, pole kwa kupoteza ndugu yako, najua nakuumiza. Pole wa dada zangu, alizaliwa pia na mama na alistahili kuishi kama vile sisi zote tulistahili kuishi, lakini shetani ama Mungu, unajua watu wengine hawapendi kusema Mungu anaua, lakini Mungu ndiye anaua na Mungu ndiye anampa nini? Uhai. Bwana wetu sio sawa, sio shetani. Shetani hana mamlaka yote juu ya mtu yeyote. Kwa hivyo jamani, kabla sijaenda mbali, nataka nijitambulishe. Mimi naitwa Pastor Steven Chemaswet, natoka sehemu ya mlima kule Mount Elgon. Wakati Gachagua anasema watu ya mlima, mimi naamkanga tu, kwa sababu mimi pia mtu ya mlima. Bwana wetu asifiwe sana. Unajua wandugu, hao Wakikuyu na sisi Wakalenjin ni kitu moja. Hata ukifata mababu zetu wangeambia Mkikuyu aende ao Mkalenjin. Nyinyi mmesikia hiyo maneno wasichana leo kweli? Ilikuwa hivyo zamani. Hawangeoa kabila nyingine, wangeoa nani? Mkale, kwa sababu walikuwa na utamaduni karibu moja. Si Wakikuyu walikuwa na tahiri wasichana? Basi kwa nini walikuwa na tahiri? Hapana ficha, sawa sawa. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo hata sisi Kalenjin walikuwa wanafanya nini? Wanatahiri. Kwa hivyo wazee wa Kikuyu, wachenani na watu ya siasa. Hii sasa tunasema mambo yetu ya zamani. Siko hivyo. Wazee wa Kikuyu walikuwa wanafurahia sana kuoa mwanamke Mkalenjin, na wengi wamezaa watoto wa Kikuyu hapa sana. Siko hivyo. Kwa hivyo sisi ni watu ya mlima. Sisi tunaitwa Highland Nilotes. And the only Bantus ambayo ni Highland ni wa Kikuyu. Nasema uongo jamani? Hao wengine wanaweza kutembea chini huko, lakini Mkikuyu ni tu sheria imefanya hii mlima wangepanda mpaka juu. Ni sheria ya nchi tu, wangekata hii msitu ikwisha. Kama sisi tunaitwa nyani ya mlimani na Mkikuyu pia anaitwa nyani ya mlima. Kwa hivyo nyinyi ni wandugu zangu na kuja kuongea na wandugu zangu. Jamani, mtanisikia? Mimi ni Mkikuyu mwenzenu kutoka sehemu ya Mount Elgon. Tunaishi pia kwa mlima. Kwa hivyo wakati Gachagua anasema watu ya mlima, mimi nafanyaje? Mimi naamuka, na ni ukweli. Mimi ni mtu wa mlima. Mkikuyu ni mtu wa nini? Wa mlima. Angalia mahali pote. Jana nimetoka Narok. Wao wanaishi tu kwa mlima. Saa ile mlima naisha wanaogopa kwenda chini. Hata sisi Wakalenjin ni hivyo. Ukiona ameenda chini ni biashara, sio kulima. Mkikuyu ni mkulima. Mnanipata jamani? Kwa hivyo ndugu wenu anaongea na ninyi. Bwana yetu asifiwe sana. Sijui vizuri kabisa. Mkikuyu sio Bantu. Ni kama tu alipitishwa sijui mahali wapi akafundishwa lugha ya Bantu. Lakini Mkikuyu sio Bantu. Unajua Wabantu ni waoga. Mkikuyu sio muoga. Nasema ukweli. Mimi nasema ukweli, Mkikuyu sio muoga. Mkikuyu aliinda mzungu na panga mpaka akamfukuza. Na huyu ako na nini? Na bunduki. Sisemi uongo. Kwa Bantu zote mimi nimetembea Tanzania, juzi tumekuwa Tanzania na ndugu wangu huyu tunatembea. Wale wote ni waoga. Lakini Mkikuyu ndio Bantu peke yake ambaye sio muoga. Anaweza kuishi mahali popote. Kule kwetu Bungoma wapo. Tena wamejaa, wanafanya sio muoga. Kabila ingine anaogopa, anasema pengine nikikaa hapa mimi Huyo sio mwoga. Wacha kwanza tukuje hivyo ndio tukuje kwa neno la Mungu. Unajua unaweza fikiri ni nini, niko kwa neno la Mungu. Bwana wetu sio sawa. Mimi napenda Wakikuyu. Akienda mahali huko inakuwa kwao. Lakini kabila zingine hizi zote ikifika Disemba wanaenda wapi? Wanajaa kwa mabasi, wanaenda wapi? Kwao. Kikuyu haendi huko, tuko wanaishi. Tena akifa anazikwa wapi? Hapo hapo. Wengine wamezikwa Karamoja Uganda, wengine wamezikwa kuna sehemu inaitwa Masindi, Wakikuyu wamezikwa huko. Juzi nilikuwa nasikia wakati Ruto alienda Tanzania, nikasikia mbunge mmoja wa Tanzania akasema, jamani, sisi na Kenya ni wandugu. Akasema hata Wakikuyu waliingia huko zamani, mpaka mmoja alifika cheo cha minister katika nchi ya Tanzania, na hao wamepotolea wapi? Huko. Tukisema tuseme tuhesabu Wakikuyu, hakuna mahali inatosha. Wenye wameenda South Africa wabaki huko, wenye wameenda Amerika wabaki huko. Ni mtu shujaa. Bwana wetu sio sawa. Kwa hiyo ninaposimama hapa naongea na mtu shujaa, naongea na mtu ambaye hapasi kudanganywa. Mkikuyu adanganywa ya nini? Mtu aliyesoma, watu waliosoma, watu wa uelewevu. Lakini nataka niwaambie, shetani hawajali nyinyi. Shetani anadanganya mtu yeyo, si anadanganya hata wake zetu. Mke anatoka kwa ndoa yake anaenda kutembea kando, alafu anarudi amezaa mtoto, meno imekaa nje hivi, sio sura ya bwana yake. Sio inatendeka hapa? Lakini Biblia inasema mwanamke akishaoleka anaoleka mara moja. Mambo ya kuwa na mpango ya kando, nimesikia siku hizi redio inaongea tu, imekuwa jambo la kawaida. Jambo la kawaida, sio jambo la kawaida, ni makufuru na ni uchafu. Mwanamke akioleka anaoleka mara ngapi? Mpaka mume yake akufe, kama angali hai na apatikane na mume mwingine. Unajua aende mbinguni. Akitaka aende mbinguni, aende ashike huyo mume. Ni ngumu sana dada, usifanye hivyo. Atienda shika hiyo mume, uende kwa bwana yako, mwambia mimi nilifanya mapenzi na huyu mtu. Hiyo kiwango si ni ngumu sana kwa Mkristo?
Sana.
Ndio mimi nasema Ukristo ni jambo ngumu. Nataka niwaambie Wakikuyu wenzangu, Ukristo ni jambo,
Ngumu.
lakini kanisa ni jambo rahisi. You can be a member of any church. Utakuwa mshirika wa kanisa yoyote. Lakini nawaambia leo, Ukristo ni maneno ingine. Tukianza mambo ya Ukristo hapa sasa wewe utakimbia.
Haleluya.
Ukristo ni ngumu. Ilishinda watu, ikashinda Mafarisayo, ikashinda Waisraeli, mpaka wakamuua Yesu. Imeshinda watu mpaka leo. Ukristo ni jambo ngumu, na nataka niongelee jambo hilo siku ya leo. Ninaomba hivi, mtanivumilia kwa sababu nawajibika kusema mambo haya. Paulo alifika mahali akasema, mimi nanawa nini? Mikono. Kwa sababu gani? Nimewatangazia utajiri wote wa nani? Wa Mungu.
Wow.
Hakuna damu ya mtu yoyote itakuwa juu yangu.
Yangu.
Hiyo ndio kile Paulo alisema, akanawa mikono yake. Herode hapa, wakati wana wa Israeli walitaka kumuua Yesu, mke wake akamwambia, jamani, achana na huyo mtu, nimesumbuliwa usiku wote, usijaribu kuwa na jambo lolote na huyo mtu. Pilato akafanyaje? Akanawa mikono. Kumbe mambo ya kinao mikono ipo mpaka leo.
Ehe.
Mhubiri wowote mwenye haki lazima aseme ukweli, anawe nini?
Mikono.
Na kama hautasema ukweli, damu ya hawa watu itakuwa juu yako.
Kweli.
Kwa hivyo jamani, mimi natoka mbali, natoka Mount Elgon, ni sehemu ya mbali, na ni Mungu amenikutanisha na kina brother Kariuki. Yeye ni ndugu yangu, na ningefurahia nyinyi nyote mngekuwa ndugu zangu na wadada zangu. Bwana wetu asifiwe sana. Jamani, mimi nasema hivi kwa kusifu wa ndugu zangu wa Kikuyu. Katika mambo mengi tuko mbele. Katika usomi tumeendelea.
Bwana yetu asifiwe sana. Lakini tusimuache shetani atudanganye. Mimi nakuja kunawa mikono yangu hapa. Na mambo ya kifo hii ambayo nafurahia sana Wakikuyu kwa sababu hawajali, lakini tusikae hivyo sana. Tujali kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaeko chini kidogo na tuzungumze, na kwa nini huyu mtu amekufa. Unajua watu hawataki kuuliza hiyo. Lakini akishikwa na malaria kidogo anakimbia kwa laboratory kule. Wanapima wapate kiini cha ugonjwa. Na hii ugonjwa hii mbona tusipime? Mimi nataka sisi tukiwa hapa leo tupime. Tujue ni kwa sababu gani mwanadamu anakufa. Kifo ilitoka wapi? That will be the subject. Hiyo ndio somo ambalo kidogo tunataka tuinenee, si ndio? Ili ukitoka hapa unajua kifo ilitoka wapi na kuna dawa. Jana nilikuwa na Wakipsigis huko chini, nikaambia jamani, hakuna mshale ambaye tunaweza kupiga hii kifo. Kwa sababu inakamata, tunatembea hata vile tuko hivi utaona amekamata mwingine kesho. Weka chini. Jamani, Bwana wetu asifiwe sana. Corona ilikuja, si tulikalia? Tukavaa mavitu kwa mdomo, tukafanya nini? Malaria ilisumbua watu, ikafumbuliwa. Na hii kifo hatuwezi tukafumbua jamani. Hakuna mtu anaweza kutusaidia kutuambia dawa ya hii kitu ni nini, kwa sababu inatumaliza. Sisi kama watumishi wa Mungu tunateseka, tunachanga pesa kila siku mpaka na mimi sio mfanyikazi ya serikali, mimi sina pesa, lakini unasikia WhatsApp, tunahitaji msaada yako na maombi yako. Unafikiri ni maombi? Wanataka nini? Besha. Bwana yetu asifiwe sana. Hakuna kitu tunaweza kumalizia hii kitu. Na hii kitu ilitoka wapi? Hiyo ndio somo nataka tujifunze leo kwa ufupi sana. Hii kitu ilitoka wapi na nani alileta? Ni mzuri kujua. Tusitembee tu katika giza. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Lazima tufundishe watu wetu. Nimekuwa juzi huko Bomet, kijana amejinyonga na ana vitu, ana shamba, ana mahindi, ana pikipiki, ana nini, anajinyonga. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu mbaya imetuvamia. Nashukuru Mungu mwimbaji, nina maneno mengi lakini hiyo siwezi kuingia. Kama utapata nafasi, niko na YouTube yangu, tafuta Waaminio Kenya, alafu tafuta Reverend Stephen Chemaswet. Kuna mahubiri nilihubiri kuhusu nyimbo juzi nikiwa Tanzania na Brother Matthew. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hiyo kuimba tumeimba hapa, Wakikuyu hawaimbingi hivyo. Wakikuyu hawaimbi na kiuno. Wakalenjin hawaimbi na nini?
Na kiuno.
Kuna makabila wanaimba na nini?
Na kiuno.
Lakini Wakikuyu hapana. Mimi nakumbuka miaka ya 80 walikuwa wamama wanaruka juu. Nilikuwa naona kule Bungoma wakiimba wanafanyaje?
Kuruka
Wanaruka juu. Leo sasa imekuwa nini? Si Wakikuyu sio watu wa kufanya hivyo. Hiyo ni mambo tumeiga kutoka kwa watu wengi.
wengine.
Wakristo nao miaka ya 1980s Wakristo hawakuwa wanapiga rumba kanisani. Haikukuwa kanisani. Mimi niliona ikikuja, niliona wakati walisema ndombolo ya Yesu imetoka wapi Zaire. Kama kuna mtu wa umri wangu alisikia. Watu walikuwa wanaenda kanisani wanaimba kwa heshima kwa sababu Mungu anastahili heshima.
Heshima.
Leo hii tunakatia Mungu
Rumba.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna siku Mungu atawasikia. Yesu alisema nini? Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili, mkabatiza watu na kuwafanya kuwa wanafunzi wangu. Leo hii watu katika makanisa mengi watu hawabatizwi. Na katika Biblia mtu akiamini anabatizwa hapo na hapo. Yule askari aliyeamini usiku baada ya gereza kufunguliwa milango, aliamini usiku, alifanyiwa nini? Alibatizwa na nyumba yake usiku huo. Leo hii wahubiri wanahesabu tu namba ya watu. Mimi niko na watu 870. Ya nini? Ulikufa kwa ajili yao?
Wapeleke kwa maji, wabatizwe wawe wa nani? Wawe wa Yesu.
Wa Kristo.
Watu wengi hawajabatizwa. Hata tukisema hapa tuulizane, kuna watu wengi ni waamini wa makanisa na hawajabatizwa. Ubatizo ni jambo la lazima, kwa sababu ndio inakushirikisha na nani?
Kweli.
Na Kristo.
Amina.
Hiyo ndio kwa sababu Filipo alipokutana na yule towashi akamhubiria kwa dakika kidogo. Huyo mtu akamuuliza Filipo, maji ni haya, kitu gani itanisibia nisifanyaje?
Nisibatizwe.
Nisibatizwe. Alimwambia mradi unaamini inawezekana. Walishuka hapo na hapo. Hii mambo ya mwezi 3 waendelee kufundishwa, mlitoa wapi? Bwana wetu asifiwe sana.
Kweli.
Nyimbo zikaingia kanisani. Leo hii rumba inakatwa kanisani. Haikuwa ujumbe wangu, lakini lazima niwapitishie. Leo rumba inakatwa kanisani. Jumamosi ukitembea Nairobi na makanisa hizo zote, mangoma zinapigwa. Wasichana wetu wanaenda kuishi maisha mbaya kanisani. Unafikiri mwanaume akiona msichana akikata kiuno, mwanaume mwenye mwili yake mzuri, tuseme ukweli, tusifiche maneno, mwili yake hawezi kuchanganyikiwa.
Tachanganyikiwa.
Wewe mwanaume wa Kikuyu bwana, si tuseme hii maneno.
Nema nema.
Ukiona mwanamke, umbo ya mwanamke unasikianga namna gani?
Kiwewe.
Sitakukoroga kichwa?
Katavuruga. Ni kweli. Anamo man.
Si inaweza kukoroga kichwa? Ndio Biblia ikasema ukiona mwanamke anavaa vibaya, pendua macho ya, kwa sababu huyo amekuwa adui sasa.
Yako.
Mwanamke ameumbwa kwa namna ya kutamanika. Siko hivyo?
Hapo.
Mimi nikiona mwili wa mwanamke, hata kama mimi ni pastor, itanisumbua nini?
Kichwa.
Sasa inabidi niangalie kando, nimwambie Yesu unisaidie. Yesu unisaidie, kwa sababu Biblia inasema amtazamaye mwanamke kwa kumtama, sio kulala naye, kwa kumtamani, utakuwa umefanya nini?
Kwa kumtamani. Umezini naye.
Sasa wanawake wangapi nazini na watu siku hizi?
Ni wengi.
Tuseme ukweli jamani, mimi niko tayari hata kupigwa mawe. Tuseme ukweli.
Kweli.
Na mitume wote walipigwa mawe. We don't want social gospel.
No.
Hatutaki injili ya kupatana ya ukora. Tunataka injili ambayo siku moja itatupeleka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Wanawake wangapi wanazini na watu leo?
Ni wengi.
My choice, my
Dress.
hiyo ni kwa wake, kwa Wakenya sawa, lakini kama wewe ni Mkristo, sisi tuna constitution yetu, tuna katiba yetu
Wa Kenya yetu.
ya kwamba wanawake wafiche nini?
Uchi yao.
Hiyo iko katika Timotheo ngapi? Timotheo wa kwanza 2 mahali fulani hapo. Inasema nini? Na wanawake wajipambe kwa
Kujisitiri
yani kuficha nini? Kwa sababu gani?
uchi wao.
Mwanamke ameumbwa kwa namna ya kutamanika. Hiyo tusifiche. Kwa madaktari watatuambia. Bwana yetu asifiwe sana. Mwanamume akiona matako ya mwanamke atakimbia aone uso ya mwanamke. Huyo mwanaume amefanyaje?
Amen.
Ameenda. Mnataka tusemee hiyo wapi? Siko katika Wakorintho. Najua iko vitabu vingine watu hawataki kusoma, lakini iko kwa maandiko. Wanawake wa Kristo, wacha niwaambie kabla sijaingia kwa ujumbe wangu. Wanawake wa Waislamu watasimama na nyinyi siku ya hukumu.
Kweli.
Hamutaingia. Let me tell you, hamutaingia.
Kweli.
Hamutaingia.
Hakuna namna.
Waislamu watasema unatukataa na hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima wanawake wafiche nini?
Uchi yao.
Mimi nasema hiyo, hata ukinipiga mawe. Mimi si ya kwanza kupiga mawe. Stefano alipigwa mawe akasema, tangu lini? Kila wakati Mungu akitumia nyinyi nabii ambaye anawaletea ukweli, nyinyi huchukua mawe na kufanyaje?
Unaua. Unaua. Kuwaua.
Hiyo ni hali ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mimi na nao mikono ya
Yako.
nilikuwa hapa. Kuna muziki ya ndombolo ilitoka Tanzania, nini? Kongo. Ikaingia Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waliopokea mara ya kwanza walikuwa ni Wapenteko.
Wa Pentecost.
That is history. Tumelazimisha tu Wakatoliki juzi. Tumelazimisha hawa friends.
Tumelazimisha. Walikuwa hawa wakiimba wanaimba na heshima na utaratibu.
Utaratibu.
Lakini Mpentekoste alipokuja, oh na iwe iwe Baba, na iwe iwe, oh na iwe iwe Mungu wangu, na iwe iwe. Unaona hiyo kitu imetuvamia zote, tunafikiri ni kumwimbia Mungu, sio kumwimbia Mungu. Mungu ni moto ula.
Ulao.
Kama jana ulifanya makosa, unaweza enda kwa Mungu hivyo kweli? Si unaenda ukijikunja, tunasema Mungu, Mungu, hata nikiwa mkeka katika nyumba yako unisaidie Mungu. Lakini siku hizi Wapentekoste wanaingia kanisa na ujuzi yote na kila kitu na kila kitu.
Kifua mbele.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Pentecost is rotten. Upentekoste umefanyaje?
Umeoza.
Umeoza. Dini ambayo tungetegemea sana, kwa sababu ni dini ambayo wanaamini katika ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini kile wanafanya sio Roho Mtakatifu. Jamani, wacha tuache hii niende kwa ujumbe wangu kidogo. Nataka niwawachie habari kidogo, muende naye wapi? Nyumbani. Huyu mtu hii tutafanyaje hii maneno? Si leo iko hapa, kesho inahama kwangu, kesho kutwa inahama kwako. Yaani hakuna vile tunaweza kuongea na kusema tufanye nini na hii kitu. Mbona inatufuata? Hii kifo inaweza kupunguzwa. Kama ule kijana alijinyonga, kama angeridhika na vile alivyo angekufa kweli?
Hapana.
Hii maisha ya mapato siku hizi, kwanza nyinyi wa mama, ukiona mama unaanza kunona kuanzia juu mpaka huko, mpaka badala ya kutembea kama mwanadamu unatembea ukijisukuma hivi, hiyo ni kifo. Mungu hakuumba mwanadamu hivyo. Mungu aliumba mwanadamu awe na mwili yenye nguvu. Na utapata nguvu kwa njia gani? Kwa kufanya kazi. Mungu alijua watu watasoma, lakini Mungu alisema nini? Kwa jasho utafanyaje?
Utakula.
Jasho paka iweko hapo. Ndugu yangu, kama hautoi jasho, hiyo ni shauri yako. Mungu mwenyewe alifanyaje? Alisema kwa jasho utafanyaje?
Alisema utakula.
Na neno la Mungu halitaenda bure. Kuna kifo aina nyingi inatendeka hapa kwa sababu ya maisha ya watu. Kila kitu pikipiki, boda, kila kitu gari. Kwenda Nanyuki hapa unaenda na gari, alafu kesho unapata shida unatulilia. Mungu alisema mwili wako lazima ifanyaje? Ijivute.
Fanya kazi.
Bwana wetu asifiwe sana. Tunaweza kupunguza ugonjwa wa sukari, tunaweza kupunguza pressure kama tutakubali kukaa vile neno la Mungu linasema. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Magonjwa mengi ni yenye sisi tunajitakia. Magonjwa ya stress, unaingia kwa maloni na hauna pesa mahali pa kulipa, unakimbia ati nani amenunua gari, wewe pia unachukua hiyo gari. Wakati wa kuchukua ni marafiki ya ajabu, watakupa kiketi, watakukaribisha. Mwezi ya kuanza kulipa ndio utajua hiyo watu ni wabaya. Wanakupigia simu mara 8, roho yako inapiga hivi, na roho ikipiga hivi ni ugonjwa tayari.
Ugonjwa. Ugonjwa.
Mungu anataka watu waishi na amani. Mungu alitaka ndoa yenye furaha. Kama kuna mtu anaishi na mke wake kwa furaha, hao watu wataishi muda mrefu.
Kweli.
Lakini kama kuna mzozo kama vile ilivyo na sasa, mwanamke ameolewa, amefika hapo, anaanza kisirani, anachukia mama yako, anachukia baba yako, anaita mama yako fisi. Hii ndoa ilianzia wapi? Hata huwezi kuheshimu mtu alizaa mimi mpaka ukapata mume mzuri kama mimi. Sijasema mimi, mimi nasema mume wako huyo ni mzuri sana. Mume wako ni mzuri sana.
Sana.
Angalia pia mahali alitoka.
Alitoka.
Na bure huyo mume wako atabarikiwa. Kama wewe mwanamke hautaheshimu wazazi wake, mume wako atakufa maskini. Kwa sababu maandiko ya Mungu ilisema nini? Tuheshimu baba na mama tupate maisha dunia.
Na mama duniani.
Wewe unatokezea Nairobi, unakuja kukoroga hii kijana akatae baba yake na mama yake, mtakufa maskini. Mimi nawaambia, mimi ni msomi wa Biblia. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, nisiende hivyo, wacha nisome maandiko. Jamani, tunafurahia neno la Mungu.
Sana.
Nimewapenda Wakikuyu kule Bungoma, mhubiri anapewa dakika ngapi?
Mbili.
Lakini mashemeji wenye walitoa pesa sijui nini, wanaongea paka microphone na kuisha betri. Lakini Mungu awabariki. Nataka kabisa magonjwa yaondoke katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mkiwa mtakubali hii neno, magonjwa yataondoka katika jina la Yesu Kristo.
Basi. Amina.
Kwa sababu nini nasema? Wana wa Israeli waliishi jangwani miaka 40 bila hospitali.
Hospitali.
Mungu anaweza, lakini ni nani ataamini? Nani atakubali mambo haya? Nani ataamini ya kwamba Mungu anaponya sukari? Kwa sababu akili yako yote imekuwa kwa daktari. Tuna ndugu ambaye ameponywa kwa sukari, naitwa nani? Ndugu Mutai. Alikuwa na ugonjwa wa sukari mpaka macho inapofuka, akalilia Mungu, akaenda kufunga, akafunga. Leo hii anakula kila kitu. Ni nani ataamini? Shida ni ya kwamba nani ataamini mambo ya Mungu?
Ehe.
Hapo ndipo shida. Mungu ako hapa, Mungu anafanya kila kitu, lakini ni nani ataamini? Mtu anasema mimi naamini, lakini nasema niko na SHA yangu. Kwani watu ya SHA wakufi?
Wanakufa.
Bwana wetu asifiwe sana. Siku moja nilienda hospitalini, wakaniambia wapi SHA? Nikaambia mimi sina SHA bwana. Kasema unajua SHA anasaidia sana. Unajua anakuhubiria pia paka unaona roho inatetemeka.
Eh.
Unajua SHA anasaidia sana. Unajua inakulipia. Anaanza kuhubiri
Eh.
paka unaona unasikia. Sisemi usikate SHA, yani mnisikie vile nasema. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Nikaambia wacha mimi nikaa hivi. Na ikikuja mimi nitatumia senti ambayo niko nayo. Na ikiisha si atakuwa amenishinda. Kwa sababu lazima nishindwe. Nikishindwa si mimi naenda.
Eh.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, tuache nisiende hivyo. Wacha turudi kwa hili neno dakika kidogo. Nataka tusome hii Biblia. Bwana wetu asifiwe sana. Hii ndio kitabu cha Mungu. Hakuna kitabu ingine. Hii ndio kitabu cha nani? Na hii ndio Mungu atatumia kuhukumia nini? There is no any other book. Na ukitaka kujua ni hii kweli, ingia kwa hii makanisa yote, si kitabu ndio hii. Lakini wanafanana wote. Si wanatofautiana? Nasema uongo jamani?
Hapana.
Waislamu wanatuzidi. Waislamu ukipata Nanyuki hapa, upate Nairobi, upate wapi, si karibu wanafanana.
Eh.
Lakini sisi na dini ya kweli ndio shida. Wengine wanaenda juu, wengine wanateremka chini, wengine wanapigwa viboko 40 ndio ubatizo, wengine wanawekewa maji kidogo hapa kwa kichwa, wengine wanazamishwa kwa maji. Yaani Ukristo jamani, mmechanganyishwa namna gani na shetani mpaka msielewe katiba yenu. Katiba ndio hii. Mimi ni Mkenya, nasoma katiba ya Kenya, najua vile Kenya inataka.
Kweli. Kweli.
Wewe Mkristo, katiba yako ndio hii, umesoma lakini bado unadanganywa na shetani. Nataka niwasomee jambo hapa na sitakuwa kwa urefu. Bwana wetu asifiwe sana. I want to do a conclusion. Nataka, tunasemaje kwa Kiswahili? Summarizing, eh? Nasemaje?
Kutamatisha. Muhtasari, muhtasari.
Hii Biblia ni nini? Bwana wetu asifiwe sana. Kifo ni nini? Lazima tujue. Na kifo ilianzia wapi?
Mm-hmm.
Na kitu gani ilisababisha kifo? Tukishajua hiyo, Mungu anaweza kutusaidia. Na Mungu anaweza kusikia kilio chetu. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusome Biblia sasa. Tuingie ndani kidogo. Nitawaacha tu. Bwana wetu asifiwe sana. Lakini zote tumekuja kuomboleza nani? Ndugu yetu nani? Daudi.
Warutere.
Na natamani uende hata na neno moja.
Moja.
Kwa sababu anayejua mambo ya kifo ni mtumishi wa Mungu. Vumilia dada yangu, hata kama dakika 30. Vumilia tu, sikia maneno haya. Yataweza kukusaidia. Unaweza kufika nyumbani hata hiyo magonjwa ambayo uko nayo yaishe. Mungu ni mponyaji. Mimi nimeona na macho yangu watu wakiponywa na macho yangu. Brother, juzi tumekuwa Tanzania. Sisi hao wachafu, watu ambao hata hatustahili, tumewekea watu mikono, Na watu wamefanyaje? Wamepona. Ushuhuda zinakuja kwa sababu wale watu walituamini. Unajua huwezi kupona kama uamini mtu. Kama uamini huyo mtumishi ni ya Mungu, huwezi pona. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo wacha nisome maandiko nisitoke kwenye lengo. Mwanzo, nataka nisome kitabu cha Mwanzo na nisome kitabu cha na tusummarize Biblia yote.
Mwisho
Biblia hii ni maneno machache sana. Hii Biblia haiongelei mahindi. Mahindi haikufanya shida, wanyama haikufanya shida, inaongelea mwanamke na nani?
na mwanaume.
Na mwanaume. Hao ndio walileta shida. Tungekuwa mbinguni, tungekuwa katika utawala ya Mungu, hatungeona kifo. Lakini nataka tujue kifo iliingiaje. Mimi nawampa muktasari ya kwamba kifo iliingia kwa sababu mwanadamu alikataa kumtii nani?
Mungu.
Na hiyo shida imeendelea na sisi mpaka leo. Watu hawamtii Mungu. Unaona tu watu hivi, ati wanaenda kanisani Jumapili, ati wanafanya nini, lakini hawatii nani? Mungu. Hiyo ndio shida. Na tusipotii Mungu tutakufa tu. Mungu anaponya watu. Mungu anaponya kansa. Kansa haijawahi kushinda Mungu. Mungu anaponya vipofu. Mungu anaponya pressure. Lakini swali ni je, nani anamwamini? Unataka Mungu akuponye? Huko unapiga bibi yako, unadanganya bibi yako, Mungu atakusaidia namna gani? Huko unadharau mume wako, Mungu atakusaidia namna gani? Kuheshimu mume wako pia ni neno la Mungu. Kupenda mke wako pia ni neno la Mungu. Kama utataka uponyaji, hata mambo haya yote ufanyaje? Uyashike yote. Bwana wetu asifiwe sana. Wacha nisome jamani, mahali kifo ilianzia. Mnanipata jamani?
Kweli.
Jamani, vumilieni tu kwa heshima ya ndugu wetu Daudi.
Okay.
Kwa heshima ya ndugu yetu nani?
Daudi
Daudi. Bwana yetu asifiwe sana. Hii ni siku yake, ulitoka nyumbani ukaja hapa kwa ajili yake. Sitachukua muda mrefu, lakini nataka niwaambie mahali kifo ilitoka. Na hiyo shida tuko nayo mpaka leo. Tukiwacha hiyo shida, kifo inaweza pungua. Itapungua kabisa. Sasa mtu akikufa na miaka 60, miaka 65 ni mtoto kulingana na Biblia. Lakini mtu akifikisha 70, 80 hapo, 90, tunasema sasa amekufa kulingana na neno la Mungu. Kwa sababu Mungu alisema Adamu, kwa sababu ulisikia mambo ya mke wako, utafanyaje? Ni neno la Mungu. Mtu akisema hakuna kifo anadanganya. Kifo iko. Kwa sababu ya nini? Mwanadamu alikataa kumheshimu Mungu. Tusome hapa. Mwanzo 2 kuanzia 15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwambia, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti ya bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sio ndio Mungu amemwambia Adamu? He gave him choice. Akamwambia kula kila kitu, lakini usikule kwa hii miti. Siku utakula utafanyaje? Utakufa. Sasa kuna jamaa mmoja alitokezea, akaja akapata mwanamke. Mwanamke alitolewa kwa mwanaume, na mwanamke ni mdhaifu. Licha wazungu wanasema mwanamke na mwanaume ni sawa, si wanasema hivyo? Lakini Biblia inasema nini? Mwanamke ni chombo dhaifu. That is the Bible. Huwezi kupingana na hii Biblia. Hii ni neno la Mungu. Biblia ikasema kaeni na wake zenu kwa haki, kwa sababu ni vyombo nini?
kwa akili dhaifu.
Leo tunasema Ati tuko sawa? Tuko sawa?
Hai, hakuna.
Hatuko sawa kulingana na neno la Mungu, lakini kulingana na mzungu tuko nini?
Sawa.
Tuko sawa. Sasa hebu sikieni mahali shida ilitokezea. Mwanzo 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyewafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguze, msije mkafa. Shetani akasema nini? Hakika hamtakufa. Si unaona sasa, Mungu amesema utakufa. Shetani anakuja anaambia Hawa, hautafanyaje? Hautakufa. Lakini ukweli ya maneno, si alikufa? Kwa hivyo kile Mungu alisema sinabaki kweli. Nataka tu nijenge jambo hilo ndani mwenu, ya kwamba chochote Mungu alisema litabaki kuwa kweli, na chochote mtu yoyote anasema ama dini yoyote inasema kama sio Mungu, hiyo inakuwa nini? Uongo. Mimi nanao mikono yangu. Bwana yetu asifiwe sana. Nataka nimalize, narukaruka tu. Turuke 16, 3:16, 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambayo nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba zitakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambapo katika hiyo ulitwaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaambia sasa Adamu, this is history of the Bible. Mungu akaambia Adamu, kwa sababu umesikia nini? Mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuna wanaume siku hizi wanasikia wake zao sana, si wako wengi sana.
Wengi sana sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naongea mambo ya Kikuyu ya zamani, mimi siongei ya sasa, mimi siongei ya masomo, mimi naongea mambo ya Kikuyu ya zamani. Kikuyu ya zamani wanasema mwanamke ni chombo dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi Adamu akaanza kufa kuanzia pale na uzao wake. Na hiyo ndio kwa sababu leo ndugu yetu David amefanyaje? Amelala. Kwa sababu ya jambo ambalo Mungu alisema miaka 6,000 iliyopita. Kumbe kile Mungu anasema ndugu yangu haitapita. Akaambia nini mwanamke? Wewe mwanamke. Akasema nyoka alinidanganya. Mwanamke alikiri ya kwamba nyoka alifanyaje? Na mpaka leo mwanamke ni mtu wa kudanganya.
Kudanganya.
Mimi nasema uongo wa Kikuyu,
Kweli.
Ni kweli hiyo.
Kweli.
hata kama amesoma mpaka wapi.
Eh.
Jamani, tuseme ukweli, ni neno la Mungu.
Ukweli kabisa. Eh.
Nani ndiye anatowekanga kwa boma na kupotea? Si ni msichana?
Ni msichana tu.
Tunaanza kutafuta siku hizi, ukienda kwa mashule, shule ya wasichana wameweka waya mpaka juu, ya wa vijana hata pale ingine iko wazi.
Eh.
Bwana wetu, nasema uongo?
Ni kweli kweli.
Huyo mtu anachungwa.
Kweli.
Katika wakati ya Kenyatta hakukuwa na mwanamke anafungwa.
Nema. Mm-mm.
Ilikuwa ni makosa kufunga wanawake. Hata vile wanafunga wanawake ni makosa.
Eh.
Ni makosa.
Mwanaume ndio anatakana afungwe, mwanaume ndio anatakana ateswe, kwa sababu yeye alimsikia nani? Mke wake.
Mwanamke.
Nilienda Bungoma kwa prison siku moja, tulikuwa tunaenda pale, nikaonea wanawake huruma, wanashikia mwanamke bunduki hivi. Hiyo sio haki wa ndugu zangu, hiyo sio haki. Mwanamke anazalia sisi watoto. Hata katika kabila zetu hawa Wakoromojo wa Turkana, ilikuwa wakienda vita wakikuta mwanamke hawaui, wanaua nini?
Mwanaume. Eh.
Silikuwa hivyo zamani. Sasa leo wanafunga mwanamke. Sasa unashindwa kwa sababu gani? Mwanamke ametoka katika nafasi yake. Akikaa kwa nafasi yake, hakuna mwanamke atafungwa. Mwanamke Mkristo hapa ambaye anakaa kanisani na kupenda Mungu atafungiwa wapi?
Ai.
La.
Sheria itampata wapi? Kwa sababu kila kitu anauliza mume wa.
Mume wake
Hawa wenye wanawake wa kufungwa wamewacha nafasi yao. Mwanamke anabarikiwa tu akiwa nyuma ya nani?
ya Bwana.
Ya mume wake.
Amen. Hallelujah.
Hatukuwa tunafunga wanawake.
Hakuna.
Na mimi nasema leo ni makosa. Ilikuwa mwanamke akifanya jambo, tunaenda kushika mwenye hiyo boma na kumwambia lipa hii kitu mke wako amefanya.
Amen. Eh.
Basi unalipa na unaenda kumsomea mke wako, achana na hii maneno. Unaona sasa imetuletea hasara. Leo uko kwa nyumba wanakuja chukua bibi yako ati corruption.
Corruption. Corruption.
Wanawake wamekuwa wakora. Kwa sababu gani?
Eh.
Wamewacha nafasi ya.
Yao.
Leo.
Mimi naongea Kikikuyu, mimi siongei mambo ya Kenya.
Eh.
Wanaitwa sio sana.
Amen.
Kama wewe ni Mkikuyu utanielewa. Na kama wewe ni mtu wa Kenya wa Nairobi, ninajua utanielewa.
Amen. Amen.
Itakusumbua. Lakini mimi nakusaidia ili upone na uepuke magonjwa.
Amen. Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Msiporudi vile wazazi wetu walivyokuwa, mtaangamia nyote. Hiyo ndio kwa sababu kuna shida kwa manyumba. Watu wanajinyonga, watu wanafanya nini? Kwa sababu tumewacha neno la Mungu. Mungu akaambia mwanamke, kwa sababu ulidanganywa na nyoka. Mwanamke alifanyaje? Sio mimi nasema, maandiko inasema mwanamke alidanga akaingia katika hali ya kukosa.
Maandiko inasema alidanganya
Mungu akamwambia nini ambaye inatendeka mpaka leo? Alimwambia kwa uchungu utafanyaje?
uta sana na uchungu.
Kama umeokoka uchungu itatoka.
Hapana,
Wadada, unajua mimi sijui vile inakuanga, niwaulize.
ni moto moto sana. Hii kaduru.
Mimi sijui. Sasa mimi nahubiri kitu hata sijui. Nyinyi ndio mngehubiri hiyo.
Wao ndio wanajua
Mwanamke hata kama ameokoka, saa ya kuzaa inakuwa namna gani? Si ni uchungu?
Ni tungu.
uchungu na
Kama vile nani alisema?
Mungu alisema.
Kumbe maneno ya Mungu haendi uongo.
haendi uongo
Na akasema tamaa yake itakuwa kwa nani?
Kwa mume.
wa mume yake,
Akili ya mwanamke yote iko kwa Mungu.
Kwa mume.
wa mume
Hata afanye nini, hata ajifiche. Siku hizi wanasema tuna pesa, lakini shida ambayo niko nayo ni mapenzi. Hiyo ndio mambo iko Nairobi. Bwana yetu asifiwe sana. Pesa iko, msichana
Kweli.
iko
alisomeshwa. Hata siku hizi tunasomeza wasichana kuliko nini?
wavulana
Vijana.
Wavulana. Nasema uongo?
ukweli
Hapana, ni kweli kweli.
Mtoto msichana anapewa pocket money. Tukienda shule kuwaona tunabeba kuku hivi, kuku mzima. Mtoto anakula paka ananenepa. Na kijana akiomba pesa hakuna mtu anampa. Na huyu ndiye alitakana awe mume ya kutawala boma na kuchunga ukoo hii.
Amen.
Hapo.
Msifate mambo ya wazungu. Mzungu ni mtu alipotea.
Kitambo.
Mzungu ni mjinga.
Kabisa.
Wala mzungu hajui mambo ya dini.
Ajui
Si hao ndio wameleta wanaume na wanaume kuoana mpaka wanaoania na kanisa.
kuona ndio wameleta hao.
Kwani sisi Waafrika tumeleta? Imeanzia Kikuyuni hapa?
Hapana.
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 Jihadharini na mzungu. Jihadharini naye.
Sana.
Ako anaharibu tamaduni yetu yote. Ako anatumaliza sisi zote. Kila mtu sasa anataka kuwa kama mzungu. Hao ndio wametuletea ugonjwa wa sukari. Hatukukuwa naye. Wamama wa Kikuyu walikuwa wanafunga jerga na kuweka kamba hapa na kuenda hivi. Kansa na pressure ingetoka wapi?
Haya kuna.
Inatoka wapi? Kwa mtu anayefanya kazi hivyo. Mzungu akaleta mambo haya ya kwamba we umesoma. Mama mmoja akaniambia, alikuwa ni madam, akasema mimi huyu nimesoma na hii kichwa yangu hii hakuna jerrycan ya maji itasimama hapo, ati kwa sababu amesoma. Nikasema wewe enda beba jerrycan, enda lima shamba, hata kama una shamba enda kwa jirani yako, mwambie mama tengeleza uji leo, mnakuja hapa. Wacha kuenda kwa gym. Gym ni kufuru na matukano kwa Mungu, unapoteza nguvu bure.
Amen.
Hiyo nguvu sienda lima kwa jirani yako, si shamba iko hapa.
Hapo. Hau hau.
Enda hapo, mwambie jirani, simamisha Prado yako hapo, sema leo jirani, mimi nakaa na wewe.
Tuingie.
Hapana. Leo mimi nachukua jembe hii, tunalima na wewe. Hapana. Na unaambia mimi nataka nipone,
Amen.
nishike jembe nilime na nitembee mguu mpaka Nanyuki.
Amen.
Hii magari itawaua.
Hii magari hii itawaua.
Neema.
Hakuna kitu mzungu alileta mzuri. Kila kitu ambaye mzungu alileta ni mkuki.
Ni kifo.
Kama hujajua, kila kitu ambaye mzungu alileta ina side effect. Alileta demokrasia. Na nisisahau ya wandugu, tuombee nchi yetu, tuombee taifa yetu. Nimekuwa juzi Bungoma, wa vijana wameanza kushika marungu, wanatetea mtu, na hata wengine ni washiriki wa makanisa yenu. Kama ukipata mshiriki wa kanisa yako anabeba rungu, muondoe kanisani, aende kabisa. Wakristo hawafanyi hivyo. Sisi Wakristo hatuingii siasa. Yesu hakuingia siasa, wewe unaingia siasa kama nani? Mpaka unasikia pastor ndio agent ya mbunge fulani. Wewe sio Mkristo, wewe ni mtu wa dini tu.
Hapo.
Yesu hakufanya hivyo, kina Petro hawakufanya hivyo.
Haleluya.
Wewe umetoa wapi hii maneno? Haujui siasa ni kifo? Haujajua siasa ni kifo?
Kifo.
Mtu akisimama mbele ya mtu ya siasa si anakukanyaga? Siko kwa maandiko, sio maneno nasema. Wakati Mungu alikuwa anaongoza wana wa Israeli kupitia manabii, wao wakataka wafalme. Na Mungu akawaambia, jamani, mkipata wafalme mtafanyaje?
Utaumia.
Mtaumia. Kwa sababu ufalme lazima mtu apewe nini? Panga. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Wacha turudi kwa somo letu, tunamaliza. Jamani, tuheshimu ndugu yetu Daudi. Daudi amefanya mimi kutoka Elgon kukuja mahali hapa. Daudi amekufanya wewe uje hapa. Kuna maneno mimi nataka uende naye nyumbani. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mwanamke akaambiwa nini? Kwa sababu ulimsikia nyoka akakudanganya, kwa uchungu utazaa na tamaa yako itakuwa kwa mume wako.
Watoto
Na kuna sehemu wanawake hawataki waseme, naye huyo mume atakutawala.
atakutawala.
Nani anasema?
Ni Mungu mwenyewe.
Nani anasema dada? Ni mimi kweli? Wacheni kudharau hawa wanaume jamani, wasichana wetu wa Kikuyu, wacheni kudharau hawa.
Mungu.
Mungu hawa ndio watawala wenu.
Kweli.
Ukikaa chini ya mume, hata kansa, hata pressure haiwezi pata wewe, kwa sababu unaishi katika hali ya unyenyekevu.
Yes.
Lakini ukikuwa jogoo, we mama unakuwa jogoo na unaanza kujaza singo, singo inajaa, unatembea hivi, magonjwa yatakupata, kwa sababu umeingia kwa ofisi ambayo sio yako. Mwanamke hapaswi kushughulika sana, hapaswi kuweka akili kwa hesabu. Siku hizi wake zetu wako kwa makazi ya biashara, anapiga simu na pesa wanafanya biashara kubwa hata ya nyanya. Akisikia gari ijafikisha nyanya, hati hiyo gari karibu ianguke, huyo mama atalala.
Hapana.
Unaweza kumguza usiku hivi kama anafikiria nyanya yake. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Na roho yake inafanyaje?
Inadunda.
Inadunda dunda. Na roho ikidunda dunda, ukiwachilianga roho yako na dunda dunda, kila saa vikwazo kidogo inadunda dunda, ni ishara ya kufanyaje?
Ni pressure ya magonjwa.
Ya kuku. Mungu anataka uwe na amani, hata kama mkilalia maji, hata kama bwana yako anachoma makaa, Mungu anataka muwe na amani. Mwambie mume wangu, Mungu atatubariki siku moja, na mtosheke na vile mlivyo, kwa sababu magonjwa mengi, mimi ni msomi, magonjwa mengi yanatokana na maisha yetu sisi wenyewe. Wewe unanuna tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, utakufa tu, utakufa.
Nakufa.
Mungu anataka uwe na amani, ucheke kila wakati. Wakati hakuna pesa unacheka, si unataka uishi? Hivyo ndivyo Mungu anataka. Unaona Wakristo wanaweza kuishi sana kwa sababu kila saa anaamka nasema asanti Bwana, asanti Mungu wangu. Paulo anasema toshekeni kwa kile Mungu amewapa, msijisumbuke kwa mambo ya kesho. Hiyo maandiko inakusaidia, unakuwa na amani, unaishi.
Amina.
Lakini leo dada anapiga simu, hiyo nyanya ifike haraka, biashara hapa ni mzuri Nanyuki, kimbiza hiyo gari. Gari inaanguka huko kwa sababu ya kukimbia. Kuanguka, roho inafanyaje?
Inaanza kudunda dunda.
Sijamaliza loan, sasa nitafanyaje? Wiki moja haikwishi, unaona amekuwa mgonjwa. Bwana wetu asifiwe sana. Jamani, wacha siende hivyo, namaliza. Mumesikia jamani? Kitu gani ilileta kifo?
Man.
Kutokuamini neno la nani?
La Bwana.
Siko hivyo?
Kweli.
Ikaleta kifo mpaka leo.
Mpaka leo.
Sasa leo si tutakataa kuamini neno la Bwana na tuishi?
Hapana.
Haiwezi. Lazima tuheshimu na tutii neno la nani?
La Mungu.
Bwana yetu asifiwe sana. Ndio kwa kwanza nimewaambia wanawake wavae mavazi ya kuficha uchi. Nakumbuka, najua vile hii mambo ilikuja. Si ilikuwa wakati wa Kibaki. Mimi nasema kuna minister moja na alikuwa ni Mkikuyu, akasema manguo kama hiyo hatutaki, tutafunga. Kesho yake mke wa Kibaki akatokezea nazo hivi. Huyo minister akasema wasichana wa Kikuyu wanang'aa namna gani wakikuwa kwa hii vitu, kwa sababu ni bibi ya mfalme.
Ati ya mfalme.
Utafanya nini? That is history. Sasa tutafanyaje? Rudi kwa historia utapata ilikuwa hivyo. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Jamani Wakristo, mimi siko na shida na Wakenya. Kama wewe ni Mkristo, dada Mkristo, enda vaa vizuri, kwa sababu siku hiyo ya hukumu wanaume 500 watasimama nyuma yako na watasema tulizini nawe. Kwa njia gani? Kwa
Utamani.
kukutamani. Wadada mwende mvae vizuri, wacha Wakenya wavae vile wanataka. Wakenya wanasema my dress.
My choice.
Jamani, wanasemaje? My dress.
My choice.
But you are a Christian. We have also our constitution. Sisi pia tuna nini? Constitution yetu.
Katiba yetu.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kenya wanasema unaweza kuachana na mume wako na uende uoleka Kiambu ama wapi tena. Sisi constitution yetu tunasema nini? Mwanamke anaoleka mara moja, isipokuwa kama mume wake lakini kama angali haya, kuanzia leo, kama hukukuwa umejua, usiwache mume wako, kufa nayo.
Mara moja. Ametakufa.
Ukimuacha na leo hii umesikia sauti yangu, itakuhukumu maisha yako yote.
Yote.
Ulimpenda ukaamua, vumilia. Kwa sababu wakati tunafanyanga hiyo harusi, si tunauliza utavumilia shida yote? Amen. Na alikuwa anatembea sasa, miiba ilikuwa kwa mguu.
Amen.
Unafikiri wataishi kama malaika? Baada ya mwezi 3 ugomvi inaanza. Oh, na huyu msichana si mwenyewe alisema kwa shida, kwa taabu, kwa njaa nitavumilia.
Atavumilia.
Mbona uvumilii? Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nawaambia leo hakuna kuoleka mara ngapi?
Mbili.
Ya pili, wewe ni mzinzi. Biblia inasema hivyo.
Kweli.
Unaishi katika uzinzi. Kila asubuhi unaamuka, wewe unaitwa mzinzi kwa sababu mume wako anaishi.
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana. Siku hizi mama anakuja na mtoto kanisani kuwekwa wakfu na baba yake hatujui. Wewe pastor unaweka mtoto haramu wakfu, muulize wapi baba yake? Kwani yeye ni Mariamu? Yeye ni Mariamu, anataka kuzaa mwokozi ya wapi?
Hapana.
Wewe hauzai mwokozi. Mwokozi alizaliwa na nani? Na Mariamu, na ilikuwa na kusudi.
Na Mariamu.
Wewe mimba yako kama wewe ni Mkristo, lazima iwe mimba halali.
Haramu.
Mwanamke akiwa na mimba ana mume. Mimi najua hiyo ni ngumu, lakini ni ukweli kwa Wakristo.
Kwa Kristo.
Lazima tufundishe watoto wetu, na tusipofanya hivyo, wandugu, hiyo ndio kwa sababu juzi taifa la Kenya wanalia ati Gen Z, na hata sisi saa hii nasikia wandugu, msipatikane mnaita watoto wetu Gen Z. Wacha wengine waite watoto yao Gen Z. Sisi hatuwezi kuita watoto wetu Gen Z. Tunaita watoto wetu wa Kristo. Unaita mtoto Gen Z, mtoto anafanya maneno machafu kule Nairobi, na unashangaa wazee wakubwa wanafurahia jambo kama hilo. Taifa litakuwa limekwisha. Mtoto akisha dharau mtu wa rika ya baba yake, hiyo imekwisha. Taifa la Kenya iko inaisha. Mtu anaongea, huyu anapinga mtu. Kwani taifa aina gani hii? Wadada, lindeni watoto. Hautaenda mbinguni bila watoto wako. Tungekuwa na nafasi ya kusema hiyo. Mama, kama haulei watoto yako vizuri, hata ukiimba kwa kanisa, Mungu hawezi kutambua. Sababu Mungu anasema wewe ulipewa pale Kuwa mlezi wa watoto, kuwaleta wote vizuri katika maisha ya Kikristo. Sasa yako navuta bangi, wewe unaenda kanisa kufanya nini? Enda kulilia Mungu. Bwana wetu asifiwe sana. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mtoto wa Nuhu aliona uchi wa baba yake mara ngapi?
Moja tu.
Akalaaniwa. Watoto wetu wanaona uchi wa mama zao mara ngapi? Si kila siku.
Kila siku.
Sasa kama amepasua siliti imesonga juu sana, si anaona hii nyama? Hii nyama unajua ni hatari.
Mapanja.
Hii maneno lazima tuseme.
Kweli?
Kwa nini mwanamke lazima afiche uchi wake? Hata mtoto wako wa kuzaa anaweza kukurudia. Iko kwenye maandiko. Paulo anasema nastaajabu, kuna mambo ambayo inatendeka kwenu ambayo hata kwa makafiri hayamo. Mtu anaenda na mke wa nani? Wa baba yake.
Wa babake.
Hii kitabu haijaficha jambo. Kila kitu yenye mnafanya iko hapa. Ni wewe tu hujapata nafasi ya kusoma.
Amina.
Hao vijana wetu ambao wanarandaranda, unapata kijana longi ametaramusha. Sasa mavi iko huko nyuma. Si mnaona ile pupu ya watoto? Si inafanyanga hiyo nguo ya mtoto na kuwa mzito hivi. Unapata kijana tu mwanaume tu mzuri. Huyu ataoa kweli? Nguo amefungia hapa. Tulipokuwa natoka Tanzania, unakumbuka nikuonesha moja, anabeba mzigo inaanguka, anashika tu hivi. Hata yani akili sijui imeenda wapi. Anarudisha tu na anabeba mzigo anatupa kwa gari. Huyu anaweza kuoa msichana wako. Unampa huyo msichana wako. Lazima wavae kama vile pastor anavaa. Bwana wetu asifiwe sana. Bwana wetu asifiwe sana. Sisi ni Wakristo na lazima tuishi Wakristo ili Mungu atusaidie. Mungu hawezi kutusaidia kama tunamtukana yeye. Bwana wetu asifiwe sana. Dada, umevaa tumbo kati. Mtoto anaona tumbo yako. Kweli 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 dada. Na unasema wewe ni Mkristo. Mwili wa mwanamke lazima ifichwe. Na kama sivyo, mimi nasema hapa na nao mikono yangu nitaenda zangu. Sijakulazimisha, lakini kama wewe ni Mkristo lazima ufanye kile iko katika maandiko. Bwana wetu asifiwe sana. Wacha nimalize kwa sababu hii maneno kama wewe ni mtu wa kufahamu utafahamu, si ndio? Sasa kukataa neno la Mungu mara ya kwanza ikaleta ki. Sasa tunakuja kitabu cha mwisho cha Ufunuo. Inasema nini? Ufunuo 22 22:18. Nitasoma hiyo na tunamaliza. Mambo ya Mungu, Biblia ni hiyo hiyo yote. Anasemaje? Kitabu ya mwisho. Alafu wewe mwenyewe ujihesabulie umeondoa wapi, umeongeza wapi. Biblia inasema nini hapa? Anasema, namshuhudia kila mtu asikia maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa ndani ya kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa neno lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambaye habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Hiyo ndio maneno ya mwisho ya nani? Ya Yesu. Kitabu cha Ufunuo sio ya Yohana. Wangeweza kuandika hapo vizuri ya kwamba ufunuo wa Yesu Kristo kwa nani? Kwa Yohana. Kwa sababu yeye aliambiwa andika kile unaona na kile unafanyaje. Sasa mwisho hapa Mungu anarudia mambo aliyesema mwanzo. Alimwambia Adam mwanzo, msikule, siku mtakula mtakufa. Mwisho ya kitabu tena anasema, niko namaliza. Anasemaje? Mtu asiongeze neno lolote. Kama Biblia imesema wanawake wafiche uchi wao, hii yenye wewe uko nasema ati Mungu haoni mavazi. Hiyo ndio lugha ilisemewa wapi? Bustani mwa Eden. Ikaleta nini? Kifo. Kama Mungu ameongea, Biblia inasema kama simba imenguruma, ni nani huyu atasema? Kama Mungu amesema, ni nani huyu atapingana naye?
Usipingane na Mungu. Bwana yetu asifiwe sana. Hiyo audio yangu iko karibu tumalizie. Bwana yetu asifiwe sana. Dini ya Kikristo. Waswahili wanasema nini? Mwenyeji hutuzwa kwao. Sinasema hivyo. Mimi siwezi kujua zaidi ya Mkikuyu wa hapa Nyeri. Ati mimi nakuja hapa na kelele yangu, ati mimi najua mambo ya Nyeri hapa. Mtu aliyezaliwa hapa anajua mambo ya wapi? Hapa. Kuna kitu inaniumiza ni kwa sababu hakuna nafasi hapa. Kuna kitu inaniumiza. Kulikuwa na siku Waislamu walikuwa wanahojiana na nini? Na Wakristo. Bwana wetu asifiwe sana. Yaani haiwezi patikana hii kitu jamani, nimalizie. Bwana wetu asifiwe sana. Walipokuwa wanahojiana haiwezi kupatikana. Jamani, ni muhimu nimalizie hapa. Tusikize. Sisi ni Wakristo. Muislamu aje kwetu na atuchanganye mpaka tuonekane wajinga. Hiyo ni kitu kizuri kweli?